Bana, niko poa, niambie Mula Omari.
Naona mnashusha vyuma tu Dar es Salaam Africans.
Eh, ndio taratibu wetu kwenye mpira. Dirisha dogo limefunguliwa kama Yanga Afrika, tunafanya majambo yetu, tunaziba viraka pale tunapoona hapakuwa na ubora, tunaingiza ubora mwingine.
Ni wazi inaonekana kama usajili wa dirisha kubwa hivi haujawaridhisha kabisa, ni kwenye msimu huu. Maana yake mmeamua kuingia vitani rasmi ni sasa kukusana baadhi ya wachezaji kuona sehemu ambazo zimeperea zenye matatizo, ikiwemo kama holding midfielder namba 6, mmeamua sasa kwenda kumchukua Damaro Camara kutoka pale Singida Black Star.
Mohamed Damaro mwamba kutoka Mwanza, msukuma mmoja hivi ndani ya Yanga Afrika. Nadhani kama nilivyo, unajua wawazi sana, wawazi sana kwa sababu kuingiza kwa wachezaji kwenye dirisha kubwa kumaanishi kwamba kila mchezaji atakuja kufanikiwa.
Mpira ni mchezo
Unaweza kaza mchezaji bora kwenye timu yenu, lakini mwisho wa siku akaja kupeni kila ambacho nyinyi hamjatarajia kukupeni. Kama ulivyoona viongozi wameona kuna namna ya kurekebisha kikosi chetu, kuingiza maingizo mapya, basi haina shida, kwa sababu dirisha limefunguliwa, wacha wachezaji wapya waje kufanyia kazi.
Ni wazi mlichemka kwenye dirisha kubwa.
Nasema hivi, usajili au maanisha unapotoa mchezaji kwa mchezaji kwamba mchemka. Kama nimekuambia, kuna mchezaji ambaye moja kwa moja na quality kubwa ambaye anakuja nayo Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku akafeli. Hivyo ni vitu vya mpira vya kawaida sana. Na haimaanishi kwa sababu amefeli kwa sababu dirisha kubwa tulisajili, eti dirisha dogo tusajili. Mpira huko hivyo, na ndio kwa dirisha kubwa na dirisha dogo. Dirisha kubwa ni kuchukua wachezaji ambao moja kwa moja kuja kunisaidia, lakini akifeli dirisha dogo maana yake unakuja kuziba pale ulipo akakosea. Kama kuna mchezaji anaonekana alikosewa au hajaperform vizuri, huu ndio wakati wa kumpisha yule mwingine aje kufanya kazi.
Lakini ni wewe ambaye ulikuwa unasema kwamba wachezaji hawajapata mechi nyingi, haina haja ya kuwatoa, ni muda wa kupata mechi nyingi na kuwapa game time ya kucheza, ili mradi tu waoneshe viwango vyao. Lakini imekuwa tofauti hilo na Yanga inaonyesha ni wazi kwamba kama wamezamilia hivi moja kwa moja kufanya usajili yani.
Kwenye taarifa zangu ambazo nazitoa, nadhani nasema kila kitu kipo chini ya uongozi. Ukiniuliza mimi kuna mchezaji wa Yanga moja kwa moja amefeli, na kwa sikubali, kwa sababu kama alivyokuambia ligi michezo 6, klabu bingwa michezo 4, michezo 10 ya msimu. Michezo 10 ya msimu, nasema ambao walikuwa na timu kabisa, wao ndio wameona wana haja ya timu ya kufanya marekebisho. Sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki tunapokea kile ambacho viongozi wetu wamekiona kwa sababu ya maslahi ya Yanga. Sisi kazi yetu kuunga mkono kile ambacho viongozi wetu wanakifanya kwa niaba ya maendeleo ya Yanga Afrika.
Yanga hii ya Damaro Camara namba 6 Musa Bala Conte anaonekana amechemka na ni wazi inaonekana safari yake kwa mkopo inakaribia kutamatika kuelekea kule viwanja vya viunga vya Singida Black Star.
Ngoja tuone dili itakuwaje, kwa sababu unaweza kusema anaondoka Musa Bala Conte, kumbe hesabu za viongozi haziko hivyo, wanahesabu nani anamtoa kwa mkopo. Ngoja tuone dili ikamilike ya Musa Bala Conte kwenda Singida, tunasema moja kwa moja kampisha Mohamed Damaro, lakini wende wakawa wote kwenye timu moja kwa niaba ya Yanga, nataka kuna kosti pale, inawezekana hilo jambo. Ngoja tuone si utafungwa dirisha au kabla ya kufungwa dirisha, nani kaingia nani katoka, tutapata kujua kama Musa Bala Conte kaondoka au bado yupo ndani ya Yanga Afrika.
Watu walikuwa wanauliza na walikuwa wanawaza sana kipindi kina nani Damaro Camara, kipindi ambayo anakuja Tanzania na kuomba uraia wa Tanzania, watu walishaanza kushuku muda mrefu kwamba mlikuwa mnatengeneza njia tu Dar es Salaam Africans ili wawe wachezaji wenu wa kihalali ili kupunguza ile namba ya wachezaji ambao wanacheza wanaotoka nje ya nchi.
Hatujaanza sisi. Wachezaji kapewa raia hapa, sio raia mchina, kila mpewa raia mpaka timu ya taifa anacheza. Kwa hiyo tuliona njia ipo kama waliopitia wao, na sisi tumepita humo humo. Na kama tumeona anatufaa, tutampitisha kwenye njia ile ili awe kwetu moja kwa moja. Kama inawezekana kutafuta wachezaji ambao wako nje ya Tanzania, tukaona timu zao za taifa hawajacheza na ubora ndani ya nchi yetu, tuwape uraia ndio kutusaidia Yanga Afrika na nchi yetu moja kwa moja. Yeah.
Na kikosi bora lakini
mimi na imani Yanga Afrika ina kikosi bora nchi hii. Hamna timu yoyote hapa Tanzania ambayo na Yanga Afrika. Kilichobaki ni maneno tu. Afrika Mashariki sasa tuna timu bora, tuna uongozi bora, tuna wanachama bora, tuna kila kitu cha kujivunia Yanga Afrika.
Mnaenda Mapinduzi na ikiwa mtani wenu Simba Sports Club leo wameshatangulia visiwani Zanzibar kwa ajili ya michezo ya Kombe la Mapinduzi, na nyinyi mtakuwa mkisafiri kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya mashindano hayo ya Mapinduzi.
Nadhani Yanga Afrika tunaondoka tarehe 3 mwezi Januari, tarehe 4 tunatwanga pale. Kama sema watani ametangulia, tunawaombea mchezo wao waliokuwepo washinde ili tukutane nao, kwa sababu unajua tukutana nao tunakwenda kuwafunga mara ya 7. Tukija ligi ya NBC tunafunga mara 2 na kwa mara 9 katika 10, inabaki mechi moja tunamaliza zile ahadi yetu ambayo tumeshaiweka.
Tetesi zilizokuwepo ni Marouf Tchakei akihitajika pale Dar es Salaam Africans mitaa ya Twiga na Jangwani.
Tetesi kama nilivyokuambia, msimu wa dirisha dogo Toka umeanza timu ambayo inahusishwa na wachezaji wengi kwenye tetesi Yanga Afrika, lakini sishangai kwa sababu ndio kwa sasa ni timu kubwa Yanga Afrika, lazima tuishike kila mchezaji ambaye mwenye ubora ndani ya nchi lazima ahusishwe na Yanga. Ngoja tuone dili likitimia, yes, tunatapata mchezaji mzuri ambaye atakuja kutusaidia kwenye timu yetu, kutufikisha kwenye malengo ambayo tunahitaji.
Wanasema nyinyi ni okota okota FC, maana yake kila kinachopatikana mtaani nyinyi mnapita nacho tu.
Hakuna alijua nchi kama Duke Abuya atakuja kuja kuwa midfield bora ndani ya Yanga Afrika, lakini Yanga walimuona mchezaji ambaye huyu tukimleta kwetu atatupa mafanikio. Mwisho wa siku Duke Abuya sasa hivi ndio kiungo bora Tanzania, anakupa kila kitu ulichokihitaji, muda wa kushambulia anashambulia, muda wa kuzuia anazuia.
Duke lakini hakuwa mchezaji wa kuokota okota. Duke alikuwa mchezaji wa maana haswa.
Kwa hiyo unapozungumzia kuokota maana yake nini? Si mchezaji ambaye kwenye kikosi cha kwanza alikuwa haanzi. Hapo kuokota unamaanisha nini? Duke alikuwa haanzi Singida, lakini mwisho wa siku Gamondi alimuona akamleta Yanga Afrika. Ameondoka Gamondi, Yanga Afrika, Duke anafanya kazi mpaka sasa hivi, kila mmoja anafurahia uwepo wake.
Mmeenda kumchukua Damalo ambaye anawekwa nje na Khalid Aucho na Halidi Habibu Gego pale Singida Black Star.
Nadhani hayo mapenzi ya kocha. Unajua walimu, kila mwalimu ana mchezaji wake ambaye anamhitaji na kila mwalimu ana kipenzi na mchezaji ambaye anamhitaji, lakini mimi sina imani na Mbeti eti Gego ana ubora wa kushinda Mohamed Damaro. Mimi kwa mimi siwezi kukubali, ila mwisho wa siku mwalimu ndio anapanga timu, huenda katika mfumo wake alikuwa anaweza kumsaidia. Sisi Yanga Afrika atatusaidia kwa sababu ndio mchezaji ambao tumeshamsajili dogo. Yeah.
Unatamani mwingine nani aingie sasa? Maana kikosi kinaelekea Zanzibar kule.
Kwenye usajili. Kwenye usajili kama sisi tunachia viongozi wetu watufanyie kazi ile ambayo wanaona inafaa. Mchezaji gani ambaye anakuja kutusaidia dirisha dogo? Unajua dirisha dogo sio dirisha la kubahatisha. Lazima uchukue mchezaji ambaye unajua moja kwa moja anakuja kutusaidia.
Nilikusikia sio muda ulikuwa unazungumzia AI, mlimpamba sana, lakini hatimaye AI imechemka. Kwa mdomo wako umesema mna kawaida ya kuwapamba, lakini wachezaji wanachemka. Nimekusikia vizuri nyuma ya kamera.
Ah, usiniibie Usiniibie kauli bana.
Tuambie kidogo AI.
Mimi sije kusema AI imefeli. Kwanza na mara kwa wachezaji wote Yanga Afrika ambao wachezaji hakuna aliyofeli. Ila wakati ndo ambao umetuacha kwa sababu ukizungumzia tusubiri tusubiri tusubiri, mwisho wa siku Yanga Afrika ishakuwa kubwa, tunahitaji mafanikio. Na mafanikio tumejiwekea mwaka huu, tunataka robo finali klabu bingwa. Kweli tulikuwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini hapo walipocheza kidogo inaonekana benchi la ufundi kidogo wameona quality yao kwa sasa hivi, wakaenda sehemu kwa mkopo. Mwakani watarudi Yanga Afrika kuja kutusaidia moja kwa moja.
Kwa hiyo AI kama inawachelewesha hivi.
AI
Kama inawachelewesha hivi.
Sijui naelewa anachokuambia ndugu mtangazaji.
AI kwa hiyo kama inachelewesha hivi.
Nakuambia hivi, nakuambia hivi, usajili unasajili kile ambacho unachokiona, kile unachokiamini.
Ni kama inachelewesha AI hivi.
Sio peke yake basi itakuwa wachezaji wote wa Yanga watuchelewesha. Unaonaje? Kwa sababu ukizungumzia kuchelewesha, basi Yanga Afrika tumeingia hatua makundi akiwemo na AI. Utasemaje mmoja tu anatuchelewesha?
Marouf Tchakei anaingia, nani anatoka?
Kitu cha kawaida kwenye mpira, hata kaingia Tchakei akatoka Max vile vile. Wewe unaonaje hapo? Kwani kama mwalimu anasema mimi nataka Tchakei, Max apeleke kwa mkopo, haiwezekani kwenye mpira.
Mboni unalukaluka?
Ah, sina kuuliza wewe. Mbona umeng'ang'ania kwa Dumbia tu, hata Yanga wachezaji wengi. Kama mwalimu anasema anataka kumpeleka kwa mkopo Max, afu Tchakei aingie Yanga, wewe unaonaje hapo?
Unafikiri hamtafanya maandamano ya hatuchezi?
Sina msikiliza mwalimu wetu.
Una uhakika?
Mwalimu anachokikubali sisi tuchokikubali.
Una uhakika na hilo unalolizungumza?
Hapo anachokipenda mimi mwende kama mwalimu akipendi vile vile.
Una uhakika na hilo unalolizungumza?
Ndio ninasemaje, ikitokea Max apelekwa kwa mkopo Singida akaingia Marouf Tchakei, wewe unasemaje?
Unafikiri kwa kiwango cha Max ambacho
Musiende kwa kudhani zani zani zana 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 haifai.
Kwa kiwango cha Twende kwa kiwango cha Max, unafikiri anaweza kutolewa kwa mkopo kwenda Singida?
Ngoja tuone nani anaingia nani anatoka. Wale walimtoa Balotelli akiwa kwenye ubora, mwalimu akasema peleka kwa mkopo, akachukua mchezaji mwingine. Walimu wana falsafa zao, wengine wanachokubali.
Kuna kiwango na nidhamu vitu viwili tofauti, lakini kuna kiwango na nidhamu vitu viwili tofauti.
Nasema hivi, nisikilize basi kwanza. Umeniuliza swali moja zuri sana mwanzo. Uliuliza Halidi Gego na Mohamed Damaro, na mchezaji bora ambao unaondoka naye kama mwalimu. Gamondi alikuwa anaondoka na Gego, lakini huwezi kuniambia Gego ni mchezaji mzuri kushinda Damaro. Kwa hiyo ameniambia kwamba anaondoka Dumbia, nikakutolea mfano. Je, akiondoka Maxi? Sababu nyinyi mmekaza kwenye ramli Dumbia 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 Dumbia. Ndio maana wachezaji timu mzima nyinyi mnaangalia Dumbia tu ndio kuondoka.
Basi tuseme Celestine Ecua.
Hata huyo sie vile vile. Mimi sibili mtamuona kuondoka. Mtamuona kuondoka Yanga Afrika.
Basi tuseme Musa Balla Conte.
Hata huyo sie. Utasubiri nani wa kuondoka nani anaingia.
Lakini ni miongoni mwa maingizo mapya yaliyochemka ndani ya Yanga.
Ramli hiyo, ramli haramu. Hizo ramli. Ramli hazifai. Wewe tusubiri. Si mpaka sasa hivi mwajua walioingia?
Wakati tunasubiri, wakati tunasubiri, lakini wao ndio waliochemka Yanga.
Si mwajua walioingia mpaka sasa hivi? Waliotoka mnawajua?
Wanaoingia wote bado ni wazawa.
Wazawa eh? Basi tusubiri. Tusubiri dirisha likifungwa tutakuja kuulizana ametoka nani ameingia nani. Sababu tetesi Yanga Afrika sasa hivi nyingi. Tumeshahusishwa mpaka na Ronaldo. Hujaona ile andiko?
Ronaldo tena.
Sasa kumbe vipi?